Radio.
Inua mikono juu popote ulipo.
Lift up your hands wherever you are.
Inua mikono juu, sema asante Yesu, kwa kuwa leo ni siku yangu.
Lift up your hand and say thank you, Jesus, for today is my day.
Kila kiumbe kinawekwa wazi, kiko wazi mbele ya neno lako Mungu.
Every creature will be uncovered, is bare before your word, O God.
Ee Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako, asante kwa kutupa neno lako, asante kwa kuwa imeandikwa, asante kwa kuwa imeandikwa, asante kwa kuwa imeandikwa, kwa neno lako yote yanawezekana.
Oh, heaven God. Thank you for your love. Thank you for giving us your word. Thank you because it is written. Thank you because it is written. Thank you because it is written. By your word, all things are possible.
Asante kwa kuwa imeandikwa, katika jina la Yesu.
Thank you because it is written. In the name of Jesus.
Asante kwa kuwa imeandikwa, mwenyewe Yesu alichukua madhaifu yangu.
Thank you because it is written. He himself, Jesus, took all of our weaknesses.
Asante kwa kuwa imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Thank you because it is written. By the stripes of Jesus, I am healed.
Asante kwa kuwa imeandikwa, nimehesabiwa haki bure, sio kwa matendo ya sheria, bali kwa haki, kwa neema ya Mungu inayopatikana kwa imani.
Thank you because it is written. I'm counted right, not with the arm of laws, but by the righteous, by the grace of God that is found by faith.
Asante kwa kuwa imeandikwa, kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu.
Thank you because it is written. Whoever is born of God overcomes the world.
Leo natangaza kuushinda ulimwengu, kuushinda ulimwengu.
Today I declare to overcome the world, to overcome the world.
Ulimwengu iname mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa imeandikwa, kila aliye na mwana Mungu anaushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
The world will bow to me in the name of Jesus Christ. For it is written, whoever is the Son of God overcomes the world. This is the victory that overcomes the world, is even our faith.
Asante kwa kuwa imeandikwa, kila mwenye imani, kila mwenye imani, kila mwenye imani, kila mwenye imani hatatahayarika.
Thank you because it is written, everyone with faith, whoever has faith, whoever has faith, whoever has faith, won't be devastated.
Asante kwa kuwa imeandikwa, kwa moyo mtu anakiri, anaamini, anapata haki, na kwa kinywa anakiri, anapata wokovu.
Thank you because it is written, by the heart, somebody confesses and believes and finds righteousness, and by the mouth confesses and finds salvation.
Ninakiri, ninaamini kwa moyo kwamba leo nimepona, leo napokea uponyaji, leo nafunguliwa, leo napokea uponyaji, leo napokea kazi yangu, leo napokea cheo changu, leo napokea mafanikio yangu, leo napokea ushindi wangu.
I confess, I believe by my heart that today I'm healed. Today I receive healing. Today I receive deliverance. Today I receive healing. Today I receive my job. Today I receive my title. Today I receive my prosperity. Today I receive my victory.
Ninaamini na nakiri kwa kinywa changu.
I believe and I confess it with my mouth.
Anza kuamini na kukiri.
Begin to believe and confess.
Kiri kwa imani, imeandikwa.
Confess it by faith that it is written.
Mimi ni zaidi ya washindi, napokea ushindi wangu.
I am more than a conqueror. I receive my victory.
Imeandikwa, mimi ni kichwa sio mkia.
It is written. I am the head and not the tail.
Napokea.
I receive.
Tamka.
Declare.
Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
It is written. I won't die, but I will live.
Napokea uzima.
I receive life.
Tamka.
Declare.
Biashara zangu hazitakufa bali zitaishi.
My businesses won't die, but they will live.
Kazi yangu haitakufa bali itaishi.
My job won't die, but will live.
Cheo changu hakitakufa bali kitaishi.
My title won't die, but will live.
Tamka, tamka, tamka. Tamka. Tamka, imeandikwa, mwenyewe alichukua madhaifu yetu, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona.
By the stripes of Jesus we are healed.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema, kesi yangu imekwisha.
Say, my case is finished.
Imeandikwa, nimelipiwa gharama, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
It is written that he paid all the cost. The punishment of our was upon him.
Ninapokea ushindi wangu, kwa maana imeandikwa, nimepewa ushindi bure.
I receive my victory. For it is written, I'm given victory for free.
Mimi ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa.
I am blessed, I'm not cursed.
Kuanzia leo mimi na watoto wangu tutatembea na baraka, hatutatembea na laana.
From today, I and my children, we will walk with blessings. We won't walk in curse.
Tutatembea na ushindi, hatutatembea na kushindwa.
We walk with victory. We will never walk with defeat.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Imeandikwa, niinuke na kuangaza, kwa kuwa nuru yangu imekuja.
It is written, I should arise and shine, for my light has come.
Natamka nuru yangu imerudi, nuru ya maisha yangu imerudi, kila kilichoibiwa kimerudi, afya yangu imerudi.
I declare that my light has returned. The light of my life have come back. Whichever is stolen is back. My health is back.
Anza kutangaza.
Begin to declare.
Jesus mighty name. Uweza wa Bwana unawafungua watu.
The Of God is delivering people.
Kila mgonjwa unapokea uponyaji.
Any sick, you are receiving healing.
Kila uliyefungwa unafunguliwa.
Whoever is bound, you are delivered.
Imeandikwa, Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kama alivyokuwa juu ya Yesu, ule utukufu aliokuwa nao.
It is written, the Spirit of God is upon me, has anointed me to proclaim to the captive their release, as he was upon Jesus. The glory that Jesus had, it is written, the glory you gave me, I've given it to them.
Imeandikwa, utukufu ulionipa nimewapa wao. Ule utukufu uko hapa saa hii nimepewa.
That glory is here right now today.
Ninakufungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in the name of Jesus.
Ninafungua nyota yako.
I deliver your star.
Ninafungua uchumi wako.
I deliver your economy.
Ninafungua biashara zako.
I deliver your businesses.
Ninafungua afya yako.
I deliver your health.
Ninafungua akili zako.
I deliver your brain.
Ninafungua nyota yako.
I deliver your star.
Ninafungua jina lako.
I deliver your name.
Ninafungua watoto wako.
I deliver your children.
Ninafungua familia yako.
I deliver your family.
Ninafungua ufahamu wako.
I deliver your understanding.
Ninafungua cheo chako.
I deliver your title.
Ninafungua maisha yako.
I deliver your life.
Ninafuta kila maneno uliyotamkiwa.
I erase all the words that they spoke against you.
Ninafuta maneno yote uliyotamkiwa.
I erase all the words that they spoke against you.
Inua mikono juu, sema ninafuta kila maneno niliyotamkiwa katika ulimwengu wa roho na wa mwili, maneno ya kuniharibia leo nayafuta.
Raise your hand and say, I erase any word that was spoken in the realm of the spirit and in the realm of the physical. I do destroy my life. Today I destroy and erase them.
Imeandikwa, kila ulimi utakaoinuka kunena kinyume changu nitahukumu.
It is written, every tongue which will raise to speak against me, I will condemn that tongue.
Utakaoinuka kinyume chetu ninahukumu kuwa mkosa.
And whichever that will raise against us, I condemn it to be wrong.
Ninahukumu kila ulimi na kila neno lililonenwa kinyume cha maisha yangu, kinyume cha ofisi yangu, kinyume cha kazi yangu, kinyume cha ndoa yangu, kinyume cha biashara yangu.
I judge every tongue and every word that was spoken against my life, against my office, against my job, against my marriage, against my business. I erase those words.
Ninayafuta maneno hayo, ninayahukumu, yawarudie walioyanena.
I judge them. May they reverse back to those who have spoken.
Kila wachawi yanawarudia wao mara saba.
All the witches, they are reversing to them 7 times.
Imeandikwa, nitayahukumu.
It is written, I will judge them.
Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi nitahukumu.
It is written, any weapon which will raise against me will never prosper. And every tongue I will judge it.
Anza kuhukumu kila ulimi na kila silaha iliyotumwa kinyume changu.
Begin to judge every tongue and every weapon that fashioned against you.
Inua mikono nikutangazia ushindi, na utaitika amen.
Raise your hands so that I may declare victory. You'll say amen.
Imeandikwa, wewe ni zaidi ya washindi.
It is written, you are more than a conqueror.
Pokea ushindi huo katika jina la Yesu.
Receive that victory in the name of Jesus Christ.
Umepokea ushindi huo katika jina la Yesu.
You have received that victory in the name of Jesus Christ.
Imeandikwa, mwenyewe Yesu alichukua madhaifu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
It is written, He himself, Jesus, he took all of our weaknesses, and by his stripes we are healed.
Pokea uponyaji kupitia jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive healing through the name of Jesus, in the name of Jesus.
Pokea uponyaji wa mwili wako wote in Jesus name.
Receive healing of all your body in the name of Jesus.
Kuanzia sasa natamka umepona.
From now I declare you are healed.
Kuanzia sasa natamka umefunguliwa.
From now I declare you are delivered.
Imeandikwa, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa.
It is written, you won't be a tail, you'll be head.
Utakuwa kichwa tu kiuchumi, utakuwa kichwa kibiashara, utakuwa kichwa kisiasa, utakuwa kichwa katika kuchimba madini, utakuwa juu yao in Jesus name.
You'll be head in economy. You'll be head in business. You'll be head in politics. You'll be head in your mining. You'll be upon them in the name of Jesus Christ.
Kuanzia leo natamka utakuwa juu yao.
From today I declare that you'll be upon them.
Natamka utakuwa juu yao.
I declare that you'll be upon them.
Imeandikwa, hautakopa utakopesha.
It is written, you won't borrow, you will lend.
Natamka madeni yamekwisha juu ya maisha yako.
I declare that debts are finished over your life.
Roho ya madeni imekufa juu ya maisha yako.
The spirit of debt is finished over your life.
Kila deni naligeuza kuwa faida kwako, litakulipa mara 100 kwa jina la Yesu Kristo.
Every debt, I turn it into profit to you. It will pay you 100 times. In the name of Jesus Christ, I declare you won't borrow, you will lend.
Natamka hautakopa, utakopesha. Utakuwa juu yao, hawatakuwa juu yako.
You'll be upon them, you will never be upon you.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea upako.
Receive anointing.
Pokea nuru.
Receive light.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Pokea baraka, maana Yesu alikuletea baraka.
Receive blessing. For Jesus brought to you blessing.
Pokea msamaha wa dhambi.
Receive forgiveness of sin.
Yesu alikufa kwa ajili yako na umesamehewa dhambi zako zote.
Jesus died for you and all your sins are forgiven.
Pokea ushindi wako.
Receive your victory.
Pokea uzima, maana alikuja ili tuwe na uzima tele.
Receive life. For he came so that we may have
Pokea uzima tele kwa jina la Yesu, na iwe nuru kwenye maisha yako.
receive full life in the name of Jesus. May it be light in your life.
Imeandikwa, na iwe nuru, natamka na iwe nuru katika maisha yako, na imekuwa Nuru.
It is written, and I declare it may it be Light in your life, and it is light.
Imeandikwa, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
It's written, arise and shine, for your light has come.
Natamka nuru yako imekuja, inuka uangaze.
I declare that your light has come, arise and shine.
Giza limeondoka, nuru imekuja, inuka uangaze.
Darkness have fled, arise and shine.
In Jesus' mighty name.
Light has come. Kwa jina lenye uweza la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina lenye uweza la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina lenye uweza la Yesu.